Tuko na topic kwenye chemba, nataka utuambie ushawahi kujichukia by anyhow, ushafika hatua umejichukia mwenyewe? Ushawahi kufikia hatua umejichukia mwenyewe, labda kuna mshikaji wako ashawahi kujichukia yeye mwenyewe, ashakupa story hizo?
Ya, mimi nishawahi kujichukia mwenyewe.
How was it?
Ah, ni mbaya kwa sababu unakuwa unashindana wewe na wewe mwenyewe. Yaani
Nini, what happened mpaka ukajichukia?
kuna kipindi nilikupo na conflict na familia. Alafu kitu ambacho mimi nakifanya wao hawakitaki na mimi natamani niwe njia yao, ila wao wanashindwa pia kuwa kwenye njia yangu. Kwa hiyo sasa ile ikawa inanifanya sina furaha na familia. Hiyo ilipelekea mpaka sawai, yani hatuelewani, hatuongee lugha moja.
How did you overcome it? Uliwezaje kurudi kwenye?
Yes, uli overcome vipi hiyo situation?
Nilienda mbali tu na familia. Sababu nilijiona kwamba siwezi kuacha muziki na wao pia hawawezi kuniruhusu kufanya muziki. Kwa hiyo nikasema tu sipi niende mbali, baadaye wakishaona hustling zangu wata bless tu kwa sababu ninachofanya sio kitu kibaya.
Umeenda mbali, usharudi tayari?
Ah, bado sijarudi mbali.
That is the major question.
Sijarudi.
Au mimi nishai kujichukia pia.
Ilikuwaje?
How was it?
Chanzo cha kujichukia ni mapenzi.
Oh.
Yeah.
Dunia.
Kwa sababu nishai kumpenda mtu kabisa, yani real.
Kama karibu kabisa tupate hiyo story vizuri.
Yeah, nishai kumpenda mtu kabisa real, unajua kabisa, yani nikamkabidhi everything.
Yeah.
Mike iweke straight hapa.
Yani yeye ndo anasimamia movement zangu zote za music za nini.
The pesa.
Unajua everything, yani nikamkabidhi yani kila kitu, nikasema she's right. Afu kumbe mwisho siku haiko sawa.
Oh my God.
Umeona? Kwao nikajuta kwa nini nilimpenda. Kwao nikajikuta kwamba najichukia myself, kwa nini nilifanya hichi kitu.
Why? Yes.
So nikajifunza kwamba sitaki kuja kufanya tena.
Yes.
So I can't do again.
Wow.
Yeah, that's all.
Ooh.
Nye mko na moyo wa kukabidhi kila kitu kwa
I was about to say that.
Ujue
mwanamke.
I was about to say that.
unasikia sisi maniga tukipendaga tunapendaga kweli kabisa. Yani tuko real. Yani nikikwambia nakupenda nakupenda.
But usimpage mwanamke kitu chako.
Nisipokuambia mimi sidanganyi.
Kwa ni wewe?
Anaomba uanze wewe, mimi nitakuwa mwisho please.
Mimi sijawahi kufikia hatua ya kujichukia. I thank God for that. Na namuomba Mungu pia nisifikie hatua ya kujichukia, kwa sababu mpaka nafika hatua ya kujichukia means kuna situation, yeah.
That's suicidal, wanasema that's bad.
Na ukiweza kuovercome hiyo hali ni kitu kikubwa, kwa sababu ni point ndogo sana kuelekea kwenye hayo masuala mengi ya depression na kujitoa na kujifanyaje. Tumeshuhudia matukio mengi sana.
Yeah.
So I thank God. So kama mimi mkamilifu sana, lakini sijawahi kufikia hatua ya kujichukia yani.
Na mbona unasema wewe mkamilifu mwanangu.
Huenda ikawa labda ilikuwa nakaribia, lakini sijawahi kufika hatua kwamba I hate myself kwa hiki. Mimi naamini kile ambacho kimetokea kimetokea for God's plan.
Oh my God.
Naamini kwenye mipango ya Mungu. Wewe hapo.
Okay, mimi nilishawahi kujichukia. I remember ilikuwa ni 2019. I was passing through hell. Nilikuwa niko kwenye wakati mgumu. I used to have a person ambaye I used to love the most. Alafu that day, hiyo point I was pregnant. Sio umeelewa? Alafu nyumbani walikuwa they didn't know kwamba I'm pregnant. Sio umeelewa? So I was working very hard for myself and the baby daddy, my friend and the baby daddy. Serious. And nilikuwa na ujauzito wa miezi 7. So it was nikafika nikasema okay, what should I do? I just siwezi nikafanya dhambi, najichukia mpaka imefikia huku, imelead kwa nini imejifikia huku, so lakini nika overcome. So yeah, I overcome and now I'm strong as hell.
Safi.